Leo niko na kitu kidogo kenye Roho Mtakatifu alinituma kwenu niongee mbele yenu. Mungu anataka ongea na nyie juu ya vitu vidogo, na vile vitu vyenye tutaongea leo vinabeba mamlaka ya kutengeneza maisha ya mtu. Maana kitabu cha Waroma sura 1 kama 16, sijidanganye pale kwa kwenye Paulo anasema sionee injili haya, maana injili ni uwezo wa Mungu letao nini? Pako injili inaweza hubiriwe na leta wokovu maisha ya mtu, na pako ingine nyaizi leta wokovu kwa maisha ya mtu. In fact, kwa injili zaziletea wokovu na kwa injili zinaleta wokovu. Injili ya Kristo inaleta wokovu, lakini injili ya wanadamu hailetee wokovu. Injili ya wanadamu njo mtu kukamata kitu kenye Mungu hakimwone na mapenzi ya Mungu haitembee mwile direction, anakiongea, anakifanya thème yake. Sasa tunaweza kamata kiti, mimi nifanya thème leo. Mimi naongea leo kuhusu kiti, kampuni ilitengenezaka, mwali itengenezaka, haina vyenye vitabasaidia yako. Mutapiga mikono mnalalamika juu Bakristo wanakuwa na problème, habapendake vérifier vitu vyenye viko ongeleo. Banapenda piga mikono kukila kitu kimeongeleo. Hata ni kiakina maana tunasimama tunasema amen. Ndio nasikia mtu yuko naongea vitu vya bina maana kwa madhabahu, kisha nasema msinipatie amen abie, na unalalamika na wewe amen. Simama, angalia ule mtu muoneshe kama vyenye kwa sema iko njo vyenye banasema assemblée ya Mungu. Vile njo binakuwaka. Mulisikia habari za Bakristo ya Beroya? Bale Bakristo bali, ulikuwa na ubiri neno, unajiita se oh niko mtume, unahubiri neno, nao wanaingia maandiko wanaitafuta amo ile maneno uliongea. Na wanaanza kuuliza makestio mwa ile maneno uliongea. Maana kama ulikia ubiri, hautakia fanya blague juu na kama benyoko naambia vitu. Bana bako na mamlaka na ya kuonesha bongo yenye unatafuta fani. Kuko bongo mbili mimi nataka nibaoneshe zenye mimi nilikomala bananiambiaka mukanisa na nilikomala mimi na njo kweli. Bongo ya kwanza aseme mbinguni palikuwa kikao, bako nauliza ni nani njo mwenye atatumiwa kudunia kiokoa ulimwengu. Mbingu zikanyamaza kimya, hapa kupatikana tena mtu wa kusema sema mimi njo nenda okoa dunia. Na mwashasikia kale kabongo. Mshakasikia kale kabongo. So, hawezi jua kama ni bongo kama ujisomee Biblia. Ni bongo mu historia ya Mungu hakuna siku yenye shikala na watu kabambia aseme nani njo matenda okoa dunia. Unajua ikikuwa vile njo bilikuwaka. Maana ni kusema Mungu naye vitu vya mingi vinamtokeaka na ni surprise kwake. Njo anaanza uliza uumbaji yake, nani mwatenda okoa dunia? Hakuna. Mkitabu kia Isaya sura 6 njo mwenye mko neno inasema ni mtume nani? Iko nauliza amtume nani kwa wanadamu baende abahubiri injili ya utakatifu. Lakini kuhusu wokovu, Mungu alikuwa amepanga gisi dunia itaangukaka na alikuwa amepanga gisi ataiokoaka. Hakukuwa anahitaji mwanadamu aongee ama malaika aongee. Kwenye kulikuwa ukimya mbinguni ni wakati yenye baliuliza nani njo mwenye iko na mamlaka, mwenye anajiona anastahili kusimama aende avunje kitabu kia mihuri saba. Kitabu kia mihuri saba kinabeba njo jugement ya dunia, hakipeleke njo wokovu ya dunia. Hii vitu ni vitu viwili tofauti, kuko wokovu na jugement. Mbinguni palikuwa kimya na kuzimu palikuwa kimya na dunia palikuwa kimya. Sasa yenye Mungu sa mzee mmoya anauliza ni nani, who is worthy to open the book of the seven seal, aivunje. Hakuna malipatikana, hakuna malikuwa worthy. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Si mnaanza jipata kama ni bongo sasa. Pako vitu vingine vyenye tunaweza kapiga mikono tunasema ah ndio nini. Ingine bongo ya pili. Mimi nataka niwaambie hayo. Bongo ya pili ni ile yenye nilikomala mimi nasikia mkanisa banatuambiaka. Aseme hivi. Mko nanifuata mabongo zenye tuko naongea? Ndahitaji Sir Felia ikale pembeni ya Roger aende na mtafsiri. Aende na translator na chia Muluganda. Mudaka kidogo Roho Mtakatifu kwa tafuta tapigisha watu vitu hapa. Mkwe makini. Mimi sikukia ubiri vitu vya mrefu sana. Mimi niko naongea njo mapata zenye Roho Mtakatifu atatembelea mo kuingia mroho za watu. Mudakika kidogo sana kwa Roho atafaa hapa. Bongo ya pili nilikomala mimi nasikia ni hii bongo. Muisikie bia na nyinyi mnaiua. Balikuwa tuambiaga hivi. Aseme Ibrahimu Mungu alimuitaka akamwambia, niletee sadaka uitie juu ya madhabahu. Kisha Mungu akaambia Ibrahimu, usisinzie, juu kisinzia batoto yako na bapiga na batingia muutumwa. Na mwalishasikia kale kabongo nako? Hakuna mwenye kwa mwalisikia kale. Nilikomala nasikia kama muimani. Gisi aseme ke kilituma ba Israeli banenda Misri muutumwa. Ni juu Ibrahimu alisinziaka, mandege zikakia zikakula kusadaka ya Mungu yenye Mungu alikatazaka Ibrahimu asisinzie juu yayo. Ni bongo mtupu, hakuna vya maandiko inaongea kuhusu vile. Ile ni kukosa wakati yenye mtu iko nafundisha vitu vyenye haishi, vyenye haviko mroho yake, anasemaka bongo. Kitabu kia Wagalatia sura 2 mstari wake wa 4 kinasema juu ya Bakristo ya bongo.
Kama kuna kwa nabii ya bongo na kuna kwa Kristo ya bongo benye banaingia mwili ya Kristo, banajifana bo ni bamwa kati yetu, kumbe ni batoto, kumbe ni mbuzi zimekia kusanyika pamoja na sie, na wale banakiaka kuchangamana na sie juu ya kuharibisha utakatifu na juu ya kuleta deception kwa batu be banapenda amini Yesu. Banabii ya uongo banakiaka leta injili ya uongo ni juu ya kutafuta geuza neema ya Yesu Kristo kwa ufisadi. Banakamata ile neema banaifanya na kuwa license, autorisation, make licence ya kukuautoriser kufanya zambi. Bale bahubiri ya bongo vile njo banafanyaka. Lakini kiukweli mtu mwenye ameokolewa na Yesu Kristo haizi poteza wokovu yake. Mwenye ameokolewa na Yesu Kristo atabakia anachungiwa na mikono ya Yesu Kristo. Anasema hivi, kile kiko mikono yangu hakuna mwenye kona uweza kukipokonya kitoke munini mu mikono yangu. Yesu ndiye kona ongea. Kama kweli uko hapo unaikala, uliamini Yesu na ukapatia Yesu maisha yako, maana ni kusema hivi, hautapotezaka wokovu yako. Juu Yesu ataiproteger mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa dunia. Yesu iko aproteger wokovu yenye iko mroho yako. Juu anajua kama dunia iko mo rebellion, iko mo ba agent, malaika za kuzimu zinataka kila mwanadamu akuwe banke ya kuzimu, banke ya mabaya, banataka bakolonize akili ya mwanadamu. Na ndio maana kila system iko atengenezewa ni juu ya kukolonizea akili ya mwanadamu, baifunge kwa madhabahu ya kuzimu. Mwanadamu akuwe anasimama na pendezi, lakini mawazo yake iko orchestre mu systeme za kuzimu. Mwanadamu sana anaongea ubatili na zambi. Senya anawaza vile vinatoka mroho yake, anawaza vitu vyenye shetani yeye peke ndio kwa planifie kuzimu carte géographique ya dunia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Batu ngapi benye bako hapa benye banajua siku gani Yesu alikufaka? Mimi naingia mafundisho yangu. Leo tutaongea juu ya kifo kya Yesu. Tutaingia njo mu medecin kuangalia kifo kya Yesu. Tutatoka mbiblia kwa kidogo, tunaingia mu medecin. Tutatumikisha, mimi nataka nitumikishe baandishi tatu ba historia. Wa kwanza ni Cornelius Tacitus, wa pili ni Flavius Josephus. Bale baandishi bawili, mmoja ni wa Kiroma, mwingine ni wa Kiyahudi. Flavius Josephus ni mwandishi, haiko hata Mkristo, mwenye alikuwaka munyakati zenye Yesu aliuawaka na kaonaka bye bilitokeaka na habari zilikuwa mu Yerusalemu, Judea na Samaria kuhusu mwanaume mwenye aliuawa pasipo hatia. Na ndaongea juu, ndaingia ndakamata maepreve zenye ziko mkitabu ya historia ya Muroma mmoja mwenye anaitiwa Cornelius. Ule bwana bote bako na vitu vya baliongea kuhusu kifo kya Yesu, apare kwa Ukristo, apare kwa Biblia, banaume banaandika vye vilitokeaka wapi. Kisha pamoja na ile ndajikopesha kwa hekima yenye ko mudokima mwa hivi yenye nilisoma ya badoktere Amerike ba kisasa. Jumwepoke ya Yesu hospitali haikukwaka, na ndio maana batu balikuwaka bagonjwa sana. Angalia Yesu seko nafama mikutano zake, batu wako watoka makartier banakuya kutafuta uponyaji. Nijua hakuna hospitali, kulikuwaka njo banganga ba asili, na bale banganga asili balikuwaka bayajua hakika aenjo ya kuponya mabitu vye biko vye binatoka kwa shetani. Shetani hatunzi wake na dawa, shetani anatunzi wake na power. Sema power. Kama unataka tunza vitu vya shetani alitia maisha yako, invoke power. Panapasha kuwa madhabahu yako atokota nyuma yako yenye takia ongea justice juu yako. Juu kitabu cha Waroma sura 8 inasema hakuna condamnation juu ya bebako mo Yesu. Tuko pamoja? Kila mtu iko libre mwenye alipatiaka Yesu maisha yake. Mnajua wengine makosa nilikielewa. Hakuna mtu mweko hapa mwanaweza patia Yesu maisha yake. Mnajua vile? Vile vile mnasikia tuko naita watu waseme nani mwatapatia Yesu maisha yake? Ni makosa. Mteolojia ni makosa. Mudunia ya Biblia ni makosa. Yesu njo mwalibapatia maisha yake. Nyie munapashwa fanya nini? Munapashwa pokea Yesu, hampashwe mupatia maisha yenu. Munaelewa context? Kila mwenye hapa atapatia njo Yesu, maki atapokea njo ile uzima yenye Yesu alifanya nini? Maana ni maisha yenye ilikuwa muye ya eternite yenye alikuwaka alijikunguta mwayo akiipatia rasi men. Na njo maana hatuwezi patia Yesu maisha yake yetu. Tukimpatia maisha yetu, maana ni kusema shinjo tumempatia wokovu. Na ingine kitu kia pili, beba anapatiaka Yesu maisha yao ni batu sa vile mie. Batu be bataishi maisha ya consecration. Batu be banasema kama she tunajitosha mu civilisation ya banadamu. TikTok eta trend, YouTube eta trend, Facebook eta trend, lakini shi hatutakuwaka kule. Tutakuwa tuko natafuta Mungu, tujua anasema nini juu ya dunia. Bale njo batu be banakuwa walipatia Yesu nani maisha yao. Pako mwanamke mmoja hivi mwenye alifanyaka intercession juu ya Yesu kuzaliwa. Banamuita nani? Banamuita Ana, banamwita Ana. Ule mama bwanake alikufaka akakonsakraka maisha yake juu akuwe intercesseur. Pako ba intercesseur bawili benye mbiblia utazarauaka juu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Baprofete yote balikufaka, lakini Mungu akasimamisha baprofete ba intercesseur bawili. Ndio maana intercession ni kapasite ya mwanadamu kufanya njia ya kwenda mbinguni, kukia leta mkono wa Mungu, kukia jimpose mudunia. Kama kuna intercesseur mwenyeko mudunia, dunia yote itakuwa corrompu na itaingia mu mabaya na maasi. Ni lazima pakuwe intercesseur mwatasimama kama pilier ya moto yenye na connecte dunia na mbingu. Juu Mungu anasema kama atafanya batumishi yake na bajakazi yake kuwa miali ya moto. Miali ya moto inawezaka kuwa, inawezaka tengenezwa kupitia priere, maombi. Mnanifuata? Maombi. Kama kuna priere hakuna manifestation ya ulimwengu ya kiroho dunia yetu. Mungu alisimamisha Ana prophetessa, akasimamisha na Simeoni. Batu waba baombe juu ya kuzaliwa Yesu. Na Simeoni mubale bawili, Mungu alimwambia hivi, hautakufaka na ukuona wokovu ya Israeli. Mkitabu kya Luka kama sura moja mimi sijikoro sura mbili mimi na wasi. Mule msura mbili muko fasi kwenye Maria na Joseph banenda beba Yesu après huit jours aende kuhekalu aombewe na tairiwe. Simeoni akamkamata mikono yake akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako atawanyike kwa nini? Kwa amani. Juu ameona wokovu ya nini? Ya Israeli. Mimi nataka niwaambie hivi vitu vyenye vitawasaidia sana. Nyie wote mmeishi mnajua kama Yesu alikufaka siku gani. Na mko najibu watu ambie Yesu alikufaka siku gani? Yesu alikufaka siku gani? Tafadhali mtu mmoja tupatie jibu. Yesu alikufaka siku gani? Na mwenye ko najibu wa ndugu, mtu mwenye ko 25 kama mwokovu asimame atusaidie atuambie nani njo Yesu alikufa siku gani? Amena. Hakuna mwana yua. Yesu alikufaka siku gani? Hakuna mwana yua kabisa. Msiogope bandugu, kama jibu ni ya kweli tutaikubali. Kama uko hapa hauyue Yesu alikufaka siku gani, haukuelewa wokovu bio libatiziwaka na uye nini njoo kwa ingia. Ni bakristo ba mingi sana benye banaikala mumwili ya Kristo leo, lakini abayue wokovu ni nini. Mateme ni za mingi mumwili ya Kristo zinahubiriwaka kila siku, lakini fondasio ya wokovu ni mtu kuelewa Yesu ni nani na kifo yake ni nini na ufufuko wake ni nini. Kama mtu atakuwa mumwili ya Kristo na haelewi hivi vitu vyote, atakuwa ni Mkristo mwanaweza kuwa Muislamu muda wote. Jona kuta kaka moa leo ni Mkristo, kesho anapendana fie mweni temwe na anakuwa temwe mara moja. Na anakuwa temwe, tunaanza muona anapiga anaanza arfile maveste mrefu mrefu, mapapie mingi mingi. Hayuwe Yesu alimpokea, hayuwe Yesu ni nani. Na ndio maana mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nataka niongee vile Yesu aliniambia niwaambie. Na baadaye kisha mtu mwenye atakuwa iko hapa mwenye hayapatiaka hayaweza pokea Yesu maisha yake, atampokea. Na kila mwatasikia hii injili, Roho Mtakatifu atatiririka kama vijito vya maji muyeye. Maana imeandikwa, kila atakayeamini neno la Bwana, atakayeamini jina la Bwana Yesu, ndani yake patatoka visima vya maji yaliyo, visima vya maji yaliyo nini? Maanake kama vikutokea maki hakuna mtu mmoja aliamini, juu iko impossible injili ya Kristo ihubiriwe pakuwa mtu mwanaamini kisha kusikue visima maji yatatokea ndani yake. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wake wa 40. Munisindikize mwa ile andiko. Na mwashaipata. Tusome katika jina la Yesu. Inasema hivi: kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana usiku katika moyo wa nchi. Maana katika kaburi. Yesu iko anabambia hivi, atakuwa mkaburi busiku tatu na mchana ngapi? Na mchana ngapi? Yesu, kama munaelewa bien, iko atabiria kifo yake na ufufuko wake. Anabambia kama atamaliza mkaburi siku ngapi na busiku ngapi? Sasa munifate bien. Yesu alikufaka siku ya tano ama alikufaka siku ya ine? Alikufaka siku ya tano ama alikufaka siku ya ine? Siku ya tano ndio alikufaka. Bangapi wanasapoti siku ya tano?
Bangapi banasapoti siku ya ine? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Shangilia kwanza juu ya mtumishi wa Mungu kati yetu, Pastor Yves, mchungaji wa Da Voice Apostolic Ministry. Karibu sana babangu. Kia ikala hapa mbele. Kia ikala hapa mbele babangu. Bangapi wanasapoti kama Yesu alikufa siku ya tano? Bangapi wanasapoti Yesu alikufa siku ya tano? Tia mkono wako yulu, usiogope, tuko mukanisa. Habata katele kidole, tuko mkanisa. Tia tu hayo yulu. Bangapi wanasapoti Yesu alikufa siku ya tano? Tia mkono yako yulu. Bale batu na be wanasapoti siku ya ine bako wapi? Ndio siku alikufa. Ukisema kama Yesu alikufa siku ya tano, make ni kusema alimalizaka siku mwana nusu mkaburi. Sijui kama mnanifuata. Make unamaanisha kama alilalaka mkaburi limoya, bukakucha kashinda mo mchana busiku moya, make alimaliza busiku mbili na mchana mwa mkaburi. Na ile neno inakuwa inapinga vile viliandikiwaka juu yake. Inakuwa inapinga nini? Maandiko. Andiko ya kweli ni hii. Yesu kifo yake ilianza wakati ya nani? Ya Pasaka. Siku ya Pasaka inakuwa le 14 ya mwezi wa Nisan. Ile mwezi ya Nisan njo mwezi yenye Baisraeli balitokamo Misri, senye Mungu anakia batosha après 430. Mungu anakia batembelea kulingana na agano yenye aliyefanya na Ibrahimu. Kama batoto yako batendaka mu captivité na ndakia bakamata après 430. Na ile wandiko ile siku ya nani ya le 14 Mungu ni calendrier yake yenye alibapatiaka kama mwe munatoka, balitoka le 15, le 15 ndio balitokaka, le 14 bakakula Pasaka. Pasaka ikuvunjiwa migulu, alibambiaka msivunje migulu ya msivunje mifupa ya ile kondoo mnatafa nini ya mnatakula. Kwa nini alibambia basivunje mifupa? Juu ile kondoo balikuwa nakula ilikuwa inasymbolize Kristo mwenye atakiaka kufa juu ya ulimwengu mzima, na bangelivunja migulu yayo Goligota, Yesu bangelimvunja migulu naye, ama hangefika Goligota akomplire mission, angelifikako na migulu imevunjika yeye, angelifika yeye na mifupa imevunjika, ikakuwa haiwezekana. Sasa mumwezi ya Nisan yenye ilikuwaka zamani mwezi ya Habib, ni mwezi yenye nakuwaka mwezi wa ine, ni mwezi ya ine ku calendrier ya Baroma. Shie tuko naongozewa na calendrier ya Baroma yenye inakuwa kama janvier, février mpaka ma décembre, lundi mpaka dimanche. Lakini hapo banaongozewa na nini? Na calendrier ingine yenye no aiongozewe na jua, aiongozewe na mwezi. Na mwezi yabo ya Nisan ndio mwenye mko le 14 siku ya Pasaka. Meza ya Bwana hapo Muisraeli banaikulaka limwa ku mwaka. Limwa ku nini? Shie kanisa tunaikulaka kila, haiko kila mwezi, na wengine banaikula kila wiki. Lakini Baisraeli banikulaka limoya kunini? Ni mwezi wa ine le 5. Mwezi wa ine le 5 njo le 15, le 14 mu Israeli mu mwezi ya Nisan. Sasa mwa ile le 14 yenye Yesu anakusanyika na kula chakula ya Pasaka pamoja na batumishi yake na mitume yake, ilikuwa mercredi. Ilikuwa mercredi njo alikulaka pamoja nabo 21h. Mwa ile 21h anamaliza kula nabo. Mkitabu cha Mathayo sura yake ya 26 anabambia baende kwa mtu mwa mu Yerusalemu, batakutana naye bamwambie kama Bwana mwalimu anataka fasi kwenye atakulia Pasaka yake. Ule bwana kababeba mitume bakaenda mchumba cha juu, bakaenda kule bakaandaa Pasaka, Yesu akakuya bakakula Pasaka mule. Mwa ile ile busiku ya mercredi ku calendrier ya Baroma, Yesu anamaliza vunja mkate, anamaliza kubakunywisha nani divai. Mwangalie vitu vyenye Yesu anafanya hapa mwa hii andiko. Mu Pasaka ya kweli, mu Pasaka yenye Bayahudi banafanyaka, banakulaka njo kondoo na banakula mboga za buchungu na banakula mkate isiyotiwa chachu. Lakini Yesu yeye hakuletaka nyama, hakuleta mboga za buchungu, akaleta njo mkate usiotiwa chachu na divai. Akabambia hivi, leo andiko imekamilika mbele yenu. Juu vyote venye balikuwa nasema kilikuwa kimvuli ya mie mwili mwenye niko mbele yenu. Akavunja ile mwili akabapatia bote bakakula, akakamata ile damu akabapatia bakakunywa. Tangu ile wakati shie kanisa hatuwezi chinja tena kondoo juu tukule aseme Pasaka. Tuna kondoo yetu Mungu alituchinjiayo, na ile kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndio mwe tunakula mwili yake na tunakunywa nini? Damu yake. Mwa ile busiku 21 mwanaume anamaliza kula Pasaka na mitume, akaenda Getsemani pembeni ya mlima wa Mizeituni. Mwa ile ile busiku anenda fanya maombi, akakamata Petro Akakamata Yohana, akakamata kama na Filipi, akabatenga mitume tatu, bakaingia pembeni. Mwanaume juu ya boga yenye alikuwaka nayo akabambia babakie sa vile pale, naye aende sa vile pale kuile nyumba pale. Hakungwana fika kwenye anataka ombea, kaangukia munji. Aliangukaka juu ya nini? Alikuwa na boga ya nguvu sana, juu anajua kama muda umefika atilio mikono ya bafalme ya dunia na bafalme ya kuzimu. Juu ni falme mbili njo zilikubaliana kuua Yesu juu ya wokovu yako. Falme za dunia na falme za kuzimu biliungana bikafanya koalisio, bikamsulubisha Masihi Goligota, na bakujua jua nini bako na msulubisha. Aba baliwazani chuki tu njo yenye iko mwabo, kumbe bako natimiza maandiko yenye tasaidia banadamu benye abayazaliwaka na benye batazaliwaka na benye batazaliwaka mu madunia zote zitakuyaka kupata wokovu yenye balikuwa bakwake nayo. Mwa ile busiku ya mercredi, mwanaume selfika 0R akaona Yuda akachomoka na kikosi juu Yuda alikuwa apres kukula mwili na kukunywa ile damu, roho ya shetani kamwingia, akenda kwa bazee ba Israeli na bale Mafarisayo, akabambia nini njo mtanipatia ni muuzishe kwenu. Bakampatia, balimupatia 21 dolari mufranga yetu ya sasa madolari 21 dolari, ikatuma mtu anasaliti Mungu wake. 21 dolari inaweza tuma unauisha mtu. Goma njo nimesikia sasa kuna kuwaka watu wenye abo avec 10 dollars ashaangamiza. Amen. Munifate bien. Mwanaume bakampatia 21 dolari yake, akakuya nabo kumulima wa Getsemani kwenye Yesu alikuwa. Juu hakuna malikuwa anajua kwenye Yesu iko. Na mpango ilikuwa kama bamuue kwenye batu wabako, juu bakimua kwenye batu bako, bakimushika kwenye batu bako, population peke itajimobilize na pigana nabo na bangamiza. Balikuwa na boga ya batu. Si bakakamata mwanaume mwile 0 ere, Yuda akampiga busu takatifu, bakamjua njoo huyu. Bakakamata mwanaume bakamfunga, bakamubeba mwa ile busiku ya 0 ere. Munifate inere Yesu iko kwa Kayafa ile saa, bako na musambisha, bako ataka bamuitikishe vitu vyenye hakufanya, aitike kama iko na hatia ya kukufuru. Balikuwa anataka aitike kama alikufuru. Yesu hakuitikaka kosa yenye hakufanyaka. Mwanaume alikuwa kimya. Sasa balimtosha kwa Kayafa wakambeba kwa Ana. Mwanaume balimusambisha mubusiku moya, balimusambisha mara sita, na bako na mupiga na bako na mtortire. Bamwa banamuchomola mandevu, pengine banamufunga macho, banamupiga mangumi, banamuuliza tuambie nani njo anakupiga. Banamchomola mandevu, banamwambia nani njo mwenye anakufanya vile, uko na bitu ambie. Mwanaume aliteseka a partir ya 0h mpaka 6h du matin. 6h du matin njo tunasikia kama iko kwa Pontio Pilato, isha kwa jeudi na jue na tatokee. Mnaelewa busiku ya mercredi yote tunangoa tunafika jeudi, mwanaume kwa teseka mubusiku hii moya. Kayafa alimufikisha mbiote venye alikuwa anataka, lakini mbele na bayamushika pale Getsemani, Yesu alifika mkiwango ya kutoka damu muii. Munaona hii matundu tumbo mnakuwa mskini yenu pale kwenye jasho inapitaka. Yesu yemu ile busiku hapa kupita jasho, pakapita njo damu. Badoktere benye balifanya utafiti kuhusu kifo kia Yesu wanasema hivi, state ya nguvu ya depression, mwanadamu mwenye na stress yenye memupita kiasi na nguvu, anafikaka mwa ile condition ya yeye kutoka damu mumishipa munani mu matundu mwenye nani jasho inatokamo. Na banakwambia hivi, mtu mwenye amefika mwa ile condition ya depression anakuwa ashakufa hata 1000 fois, juu anakuwa ni mufu mwenye anasimama. Yesu na baya mubana alikuwa mkondisio ya bien. Kumbuka kama alikuwa anatembea Palestine na migulu, hakuwa na gari, hakuwa na punda yenye alikuwa atembea. Aliingia tu Yerusalemu na punda, lakini safari zake zote za injili alikuwa anazifanyia na migulu. Mwa ile busiku kuanzia 0h mpaka 6h Yesu alitembea 4 kilometre na migulu na asha toka damu yote mango na moyala damu yenye ilitoka mishipa. Basha mupiga, basha mfaki kila kitu kenye banajisikia. Pontio Pilato akakamata Yesu akamuuliza, bamesema kama uko mfalme wa Wayahudi. Je, ni kweli uko mfalme wa Wayahudi? Akasema wewe ndio unasema. Mwe wote mna historia yenye ilipitikana pale kuhusu kusambishiwa ya Yesu mbele ya Pilato na Herode. Muangalie bien, kutoka kwa Pilato na kwenda kwa Herode ilikuwa hata 2 kilometre. Mwenye balipiga busiku mzima, saa yenye Pilato anashindwa amua hapa, anamtuma kwa Herode. Israeli iko hivi, kwenye temple ilikuwa ni ku este na kwenye Herode alikuwa ni ku weste. Kwenye batenda muuia Goligota, batenda msulubisha kumsalaba, ilikuwa ku nord. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwenye banenda beba Yesu bamuue. Bako na mubeba hivi banamrudisha na kila kwa banamfikisha banampiga. Sasa Pilato akaangalia Yesu akasema, Vyote vyenye bako nasema juu ya huyu mwanaume hakuna kenye ni kweli, vyote ni uongo, banataka tu baharibishe huyu mtu, lakini juu nifurahishe Bayahudi, acha nimupige, na nikimaliza mupiga ni mulibere. Munanifata? Munifate bie vyenye tuko naongea. Pilato anasema basi acha nipige huyu bwana, nikimaliza mupiga Bayahudi batafurahi na batasema auawe. Pilato akakamata Yesu akamfungia kumuti. Kuko lumuti mwa vile wenye balikuwa najenga mubudongo lwelushakuwa na mizizi na banalufungia ko chuma yenye ko sa vile cercle pale mbele, balikuwa fungiaka ko mikono ya victime mwenye ko na crime mu empire ya Rome, banamupiga. Ilikuwa kamake ba criminele ba mwizi balikuwa pigiwaka mubaya sana, balikuwa bapigaka 30 fouet, fimbo 30 ndio balikuwa bapigaka. Lakini Yesu yalipigiwaka mpaka sasa alipotezaka figure, akapoteza image yake, hautajua kama ni mwanadamu ama ni kiumbe gani. Ile muti yabo balikuwa kamata basoda tatu, basoda ngapi? Bakirom tatu, banakamata ile iko ni kimbao kimuti kenye kwako zile masinga singa moe kwako mifupa ne kwako machuma ne kwako majiwe. Mnanifata? Banakamata ile muti moya ikwako singa saba na kila singa moya iko na zingine saba zenye ziko kwako. Banakamata soda tatu, banafunga mikono na migulu mzuri, banaanza kupiga. Hata wenjo mwanaume gani hawezi ponyoka pale. Ke kilikuwa tu Maroma wanafanya vile ni juu kwe kufa na kuna mwanagugusa, bakikupiga asubuhi banayota kufa magharibi. Juu ile fimbo balikuwa piga mtu haikukuwaka na lalisha mtu siku mbili. Sasa balipoona kama fimbo ya bako na kamata mafimbo wanapiga watu wanakufa, bapunguzia moya moya bakaitoshi. Yesu anafika pale kwa Pilato, banamtia murumu moya hivi, banakamata mwanaume banamtilia basoda tatu, banaanza piga mwanaume. Kila kwenye fimbo iko na ingi panachomola ngozi ya nyama. Mwanaume mgongo yote bakaiangamiza, sura yote bakaiangamiza. Kwenye fimbo inaangukia ile manyama, ile mamifupa za kondoo na ile mamisumari zinamwingia mungozi, zinachomola ngozi. Sasa nilisomea kuhusu Cornelius yenye anaandika, anasema wakati yenye Yesu iko apigiwa pale, palikuwa mtu mwenye alikuwa pembeni, fimbo ikapitaka swata ikamupiga umu, vya mtumbu vikatoka. Palikuwa ka nguvu ze zilikuwa zikuwa protege Yesu juu misio ni kwenda kufia Goligota, juu inaandikwa amelaaniwa yeye anayeangikwa juu ya nini? Ni lazima angikwe juu ya mti. Nguvu zilikuwa mpreserve, lakini mtu mwaba ile fimbo iliponyokaka ikamupiga, vya mtumbu vikatoka juu ya makali ya fimbo. Sasa yenye Yesu anatoka pale, banamaliza mupiga, mgongo yote ilisha, mifupa ziko naonekana za mwili. Uko naangalia mbavu zote za ziko mwanaume, unaangalia mgongo, uko naangalia mgongo yote kwa vu ya damu, damu yote kwa mtoka. Yesu alipoteza damu ya mingi sana, na alipotezaka juu igeuke piscine yenye tabatakasa nyie leo mu mataifa yenye tuko amo leo. Amena. Mwanaume akatoka pale, mkitabu kya Marko 15, Pilato analalamika, anauliza Bayahudi hivi, munataka nibafungulie nani? Banasimamisha Yesu pale na ashapigiwa, ashamaliza poteza figure, mifupa ziko nje za mwanaume. Munataka nibafungulie nani? Baraba ama Yesu? Ule mwenye mko nasema mfalme wa Wayahudi. Batu yote bakalalamika asulubiwe, batufungulie Baraba, Yesu bafanye nini? Bamusulubishe. Amemaliza onekana yote anaala damu, mifupa zote ziko nje, lakini dunia kujua kama ni ya nguvu. Ikalalamika tu asulubiwe afe nini? Mwanaume mwenye alikuwa anabaponya, mwanaume mwenye alikuwa anabasaidia, mwanaume mwenye alikuwa anafanya intercession juu yabo, banasikia bien, banaanza lalamika asulubiwe afanye nini? Na ndio gisi Yesu balikamata mwanaume bakambebesha kile kimuti kya msalaba, kikamshinda kubeba juu alikuwa amepoteza damu ya mingi na alikuwa amepoteza nguvu za mingi. Na ndio gisi balikamataka bwana mwa hivi kama ndio Simeoni vitu gani, bakamupatia ile msalaba kaibeba mpaka Golgotha. Yesu kutoka pale kwa Pilato pale mpretorio ya Baroma mpaka Goligota ilikuwa mwendo ya taa kilometre 3. Mwanaume mwenye damu iko na mtoka, yeyote mifupa ziko nje, mgongo yote mifupa zishakuwa pale, akaanza tena safari ya kwenda Goligota, banamsaidia tu kumsalaba. Na njoo kwenye ule mwanamke mwali kutana na akamwambia hivi, tuko na kulilia. Yesu akamwambia msinililie, mulilie batoto yenu. Mnanifuata? Aseme kama banaweza fanya mti mubichi hivi, batafanya mti mkavu aye. Yesu alikuwa naongea juu ya batumishi ya Mungu benye batasimama apre yeye, nabo batapitia persecution moya moya tu ile. Tuko pamoja? Wakati yenye Yesu anafika Golgota, bakakamata mwanaume bakamtosha manguo yote. Jumbele bamupige sasa, balikuwa bakwa mpiga, balimtosha manguo yote.
Yote gisi tu alizaliwaka. Vile vya mkono na mufilme ni mfano, lakini haiko réalité. Mie nilisoma historia ya kifo kia Yesu gisi alikufaka. Nikiingia mu nini mu medecin, nikaangalia ba daktari nao banasema nini, machozi kaanza nitoka mu macho. Nikasikia nasimama na ujasiri, nikajua kama nikisema kwa jina la Yesu, ile kwa jina la Yesu iko na power. Juu Mungu anajua bie kama Yesu alipitia magumu ya mingi sana juu mie nikuwa hapa leo. Tuko pamoja. Nguo yenye Yesu anatokana mule mkupigio ilikuwa nguo ya papo ya mzambarau, inafanana ile nani yeko kule nyuma. Kikilituma banamvalisha ni juu ya kumumonke kumsema ulijiita mfalme wa Yahudi, juu balimuziaki sana. Mfalme wa Yahudi, mfalme wa Yahudi. Sasa yenye anaanza enda Goligota, msafari ya kwenda Goligota, mwanaume aliendana ile nguo. Senye balifika kule, Bwana Yesu asifiwe. Nguo yake yenye alikuwa nao abo bako nao, ndio maana baliipigia kura kule. Senye alifika kule bakakamata nguo zake bakamvua hazo zote, akabakia utupu gisi mwanaume alizaliwaka. Bakakamata bakamfunga mikono kwa msalaba, bakaipigilia mo misumari. Mwe mnawazaka aseme misumari balipiga mikono ya Yesu ilikuwa hapa. Haikukuwa hapa, ilikuwa hapa. Hapa njo kwa misumari baliitiaka. Umu njo balikuwa nazitia. Na msumari moya yenye ilikuwa natumikishiwa ni msumari yenye kona bunene ya vidole zako mbili kuzichanga fasi moja na burefu yenye haiko kawaida, juu ni lazima ile msumari tobole hii mfupa iipite amo na ipasule mumuti miti mbili zenye banatia amo hivi, izipasule ibanishe mkono huko na ibanishe ingine huko. Sasa bila vya munaonaka aseme banatilia ule Yesu wa mufilme kwa kuikala kumusalaba, haiko vile njo bilikuwaka. Yesu balikamata migulu yake bakaifunga, migulu yake balikuwa bakwapigilia misumari njo hapa, bakapigilia mwanaume pale. Kumbuka kama mgongo yenye banalalisha kule msalaba, mifupa zote ziko nje, damu imeisha mwili ya mwanadamu. Amena. Kumali banamsulubisha never. Mtu mwe balimaliza piga busiku, iko na kiu ya mai, iko na njala, banamupiga nele torture yote. Yesu alikuwaka torture mu aina tatu. Alipigiwa kimwili sana, akapigiwa nafsi yako, alikuwa na depression mu moyo, na alikuwaka na nini? Alikuwa anabeba hatia ya ulimwengu mzima. Nyewe wote mnakumbuka. Sasa mnafanyaka zambi gisi mnajisikiaka haustahili mbele ya Mungu. Mnaona gisi mnajisikiaka? Unajisikia sasa vile ukufe hata. Unanifuata? Sasa Yesu yeye hakubeba ya mtu moya, alibebaka ya dunia mzima. Ile hatia ya dunia mzima ilikuwa mroho ya mwanaume moya. Mwanaume moya kwa ajisikia afanye nini? Hastahili mbele ya Mungu. Si banatia mwanaume nevere kumsalaba. Kutokea never mpaka kenzere sali kataka roho. Jua apumue. Alikuwa pandisha mwili yulu juu kifua ipate gisi itapumua. Damu inamtoka mkinywa. Na ile mgongo yenye balipiga vile iko na jisirita kwa ile muti. Mnanifuata? Mgongo inaanza jisirita kunini? Maumivu yenye iko ya kawaida sana. Kwenye alingwa na katia roho selifika kenzere. Kenzere ya jeudi. Mwanaume anakata roho. Sana kata roho. Bayahudi bakasema kama sabato inakaribia na iwezekane maiti bakie kumsalaba, ni lazima baangalie gisi ya kuua bale watu mbele ya wakati na bayafani na bachafula sabato. Bakendo na Pilato. Na njoko balikia muangalia bamwizi be balikuwa pale, bamwa balikuwa bangali hai, bakabavunja migulu, bakabavunja migulu. Sasa balifika kumwili ya Yesu kugoligo msalaba, bakakuta yeye alikufa. Na njoko kwenye soda mwa wa Kiroma alikamata mkuki akaipiga mbavu zake. Mbavu zenye balikuwa tena bameharibisha bo peke bashaozesha na fimbo, bakaichomeka tena amo muti mkuki. Sasa balichomeka amo mkuki, mkatoka damu na maji. Soda mwa akasema aseme kweli huyu iko sali kwa mwana wa Mungu. Mnanifuata? Ile mai ilitoka mwa ile mwili ikaangukia kulicho ya soda mwa alikuwa kipofu, akapona pale pale. Nataka niwaambie hivi, nimekamata muda kupita mdetail ya hivi vitu vyote. Nijua kukuonesha kama wokovu yenye wako wacheza nao leo, pako mwenye alilipa gharama hayo katika gharama akabambi sana. Unajua inamaanisha nini Mungu mwaliumba dunia kuwa buchi mbele ya dunia yake? Batu benye alijiumbia. Mtoto mdogo ukimkuta havale hasiki yake haya. Adilte ukimkuta havale inakuwaka haya yenye haitavutikanako roho yake siku na siku. Na sasa mimi nataka muangalie bie. Mungu sasa mwalibaumba mnaza haya gani njoo anaweza sikia kukua havale mbele ya uumbaji yake? Kama adilte haya yake itakuwa mingi, make Mungu haya yake nyia mwezi elewa alipita haya aina gani? Biote anabifanya juu okwe nini? Alikuwa kona kunguta damu yenye kwa mwenye juu kutakase weye. Mwanaume alikufa vile pale pale sana kata roho na hayakata roho ile ma 14 pale.
Njo wakati yenye Mungu Baba, Mungu mwenyeko mbinguni hakuweza tena vumilia maumivu yenye naona na mtoto iko nateseka nayo, akamgeuzia mgongo. Njo wakati yenye Yesu alilalamika ila ila lama shabaktani. Ke kinatuma Yesu analalamika vile ni juu Mungu amefanya nini? Mungu wa majeshi hakuweza tena vumilia kuangalia gisi Yesu iko nakuwa pini. Sio kama mnanifuata? Akamgeuzia mgongo. We leo haujui, wende uliza Maria kwambie Yesu balienda muzika aye. Balienda muzika manguo zenye banabeba zinala damu zote. Damu fasi yote. Mwili yote haijulikani tena. Njo wakati yenye Isaya anasema hivi mkitabu Isaya 52 kama 52 aseme hakujulikana tena kama ni mwanadamu ama ni kiumbe gani. Hakukuwa wa kupendeza tena. Make mwanaume alikuwa anatembea, hakuna tena kujua kama ni sura, sura iko wapi, kinywa na kwa wapi, wapi njoko mapua na kwaka, hakuna kujua tena wapi kwenye sura iko. Jua leo uko na vya kusema mbele ya mapepo. Lakini leo kinaniluma ni hiki, ni kuona jinsi Yesu amemaliza lipa ile gharama, lakini neema ya Mungu hatujue kuitembea. Tunakamata neema ya Mungu tunaiharibisha. Kiukweli mtu mwameokolewa anatakiwa kuwa mtu wa kushukuru Mungu sana, na maisha ya shukurani naanzana na kutembea pamoja naye. Lakini batu jua bayue Yesu alipitia nini juu abafikishe kwenye mmefika leo, banenda nafanya ziaka gisi banajisikia. Ndio maana unakuta kanisa zetu leo tunaweza leta komedie ka tunaona kanisa ni ya uvivu. Neno ya Mungu haipatie tena batu furaha. Omwe batu balete ba komedie bakie bafe komedie hapa batu bafurahi. Hii haiko mazabau ya dunia, ni mazabau ya Mungu. Makanisa za mingi sana, za mingi sana juu ya kupenda batu bakoba mingi kuliko Roho Mtakatifu akoa mingi. Bana kamata wanenda leta ba komedie na badansa. Ile madansa za ba Diamond zinachezewa mkanisa kunyimbo ya kimungu. Nyimbo yenye naimba tu Yesu, mwanacheza na dansi za Diamond. Banaleta komedie mu kanisa ya Yerusalemu. Mwende soma kitabu kia Matendo ya Mitume mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kotasikia seme kanisa kendaleta komedia kefa komedi mkanisa kumwisho ya mwaka. Mnapayua kwa vinaandikiwa vile. Lakini mkanisa zetu leo shie tuko na kamata tunaleta ba komedie, ni jua tuye Yesu ni nani na alifanya nini juu shie tuokolewe. Okovu ni hivi njo iko. Okovu ilikuwa inahitajika munafsi ya mwanadamu alipotokaka. Wakati yenye tunapotoka uhusiano wetu na Mungu ilikuwa haiko. Sasa Yesu anakia rudisha ile uhusiano, lakini kifo yake ndio itairudisha. Juu ilikuwa imeandikwa katika Torati na manabii, patakuwa mwokozi mwatakuyaka atakufaka juu ya ulimwengu mzima. Na vile ndio alikufaka kuvuta zambi ya ulimwengu nini mzima. Leo ile zambi imevutiwa kwa maisha yako. Na ndio maana kila wakati unakemea pepo, usikemee vile mtu mko na negotiate. Yesu alilipa gharama ya wewe kukuwa na mamlaka ya kufanya ile kazi. Sasa zile siku tatu zenye Yesu alimaliza mkuzimu, mubudongo, alilala mubusiku ya kwanza ya jeudi, akalala mubusiku ya pili ya samedi, akalala busiku ya tatu ya dimanche, akafufuka lundi. Kukalendrie yetu mnanifuata? Sabato juu Maria Magdalena balikuwa banakamata maramba sebende pagala mwili yake, bakakuta malaika na ikala kulijiwe kwa nasema jua nini Mungu atafuta mwenyeko hai mube banakufa. Mwanaume alikuwa amefanya nini? Amefufuka. Alimalizabu siku tatu na siku alimalizabu siku tatu na mchana tatu mkaburi. Na vile njo okovu yetu tuko nao leo tuliipataka. Ndio maana hakuna mtu mwacheze na okovu, kila mtu akamate okovu yake na nini? Na nguvu. Kupoteza okovu inakuwa kubale bakristo ba uongo benye balijileta mushi. Lakini batoto ya Mungu baliokolewa na Yesu, hakuna siku batapoteza okovu. Juu banayua kama Yesu ni wabo, nabo ni batu ya Yesu. Yesu anasema siwaite tena rafiki, siwaite tena watumwa, lakini nawaita nani? Rafiki. Batoto ya Mungu nye bote mnatakiwa mkuwe barafiki ya nani? Ya Yesu. Na burafiki na kwa kama madimension, kuko rafiki mwanaweza ongea naye vyote na ko rafiki mwawezi ongea naye vyote. Ko rafiki mwanaweza fika kona lalaka na ko rafiki mwawezi fika kona lalaka. Na vile ndio kinatuma leo tuko na utofauti shie batumishi ya Mungu na batu ba Kristo. Shie bote tulipashwa kwa dimension moja. Lakini probleme inatuma ba Kristo ni bavivu. Mkanisa wa injili kihubiriwa banaanza sinzi. Bakileta profesi banalamuka. Profesi tababeba kuzimu, lakini injili tababeba wapi? Mbinguni. Bakipiga miziki Bakristo bote banalamuka, banajisikia batingizike. Injili kihubiriwa binakuwa vya bovivu. Nataka nikwambie hivi, na hii ndio neno ya mwisho mimi namaliza nayo. Ndugu yangu mpendwa mwenye uko unanisikia, hautaelewaka importance ya wokovu na uyakataka roho. Siku takufa njo taiwa kama vile ulikuwa chezaka navyo, ulikuwa unacheza na fitire yako njo. Senye utakufaka hivi, utaiwaka kama ulikuwa mblagi ama ukuwa mblagi.
Batu wa mingi bako wacheza na wokovu kudunia. Wana yuwa maroza batu ngapi ziko nalia Mungu situpatie opportunity tukuwe na mwili kudunia tena. Tuone kama tutatembea na utakatifu. Ule tajiri mwenye alikuwaka na Lazaro yeko Jehenam, Lazaro mkifua Ibrahimu. Wana azanga alikuwa alomba Mungu opportunity gani? Nipatie tena chance ya wiki tu hii moya niende tengeneza vyenye niliharibisha kudunia. Lakini kila mtu akikata roho, hakuna mtu mwanapewaka chance ya pili. Na njoo maana wewe mwenye uko nakamata vitu kawaida, batu yote benye uko naona humu, hakuna mtu mwenye uko destination mwanae. Ukitoka hapa kwako utakuwa we peke, kama hauna bwana utakuwa mkitanda we peke, na kama ni struggle ya chakula iko mnyumba utaiona we peke. Ah, batu bebako kutia kiburi ya kutafuta fanya vitu vyenye haviko mapenzi ya Mungu, batakudanganya, lakini hakuna kwa banakubeba. Huyu Yesu mwenye niko nahubiri hapa njoo mweko na kwa nakubeba. Na njoo maana hakika kila mtu ajitahidi sana mubyote vyenye utafanya, tafuta ukuwe na Mungu, tafuta ukuwe na pesa, tafuta ukuwe na uhusiano mzuri na wanadamu. Ni vitu vitatu: tafuta kukuwa na Yesu sana, tafuta ukuwe na pesa, na tafuta ukuwe na relation ya bien na wanadamu. Juu ni vitu vitatu vya vitakupatia amani. Mtu mwenye ana pesa ateko na Yesu hatakuwa na amani, atakuwa na kufuru Yesu saa moya moya juu ya umasikini. Mtu mwenye hana amani na watu mudunia atakuwa na tembea mu maisha ya conflict na anakuwa anawaza kama iko mapenzi ya Mungu, kumbe ashajichafula zamani na anangua nenda kuzimu. Na ndio maana kanisa nibambie hivi, hakuna mwanaruhusiwa kuishi maisha ya conflict. Amena. Conflict haiko yako, conflict ni ya bapagani. Ba mama mimi najua kama mnavumana makonfli mu mastati yenyu, tunaona vyenye mko nasema kutupia watu mabitu vyenye vitabaonyesha kama mko na bambia vile vyote mubiache. Muda imekaribia, kila mtu ajililie mwenyewe, kila mtu alinde moyo wako. Uko na chunga batu muroho yako kwa bachungia monini. Yesu anakuwa, kitabu kia Mezali kinasema linda sana moyo wako kuliko kila kitu kenye unalinda, maana ndani yake ndio mko chemichemi za nini. Kisha uona kamata mama fulani, mama fulani mwalitumikishwa na mapepo, unaanza mtia moro yako, unaanza mtilia mastati za mainjili sijue gani za kuzimu. Acha bile kuu ya Yesu iko ataka ukuwe mrelation ya bien na watu. Inaandikwa tafuteni amani na watu wote, na amani inatafutiwa na hekima. Kama unaona mtu wewe unaishi naye kwa amani lakini haishi kwa amani, ya maana wewe unaishi kwa amani haujuane na vibaya na unaishi kuliko wewe kamata kontakte zako zinalamo makonflikt. Kuko mtu mwa ya blokake juu nataka akwe naona stati yako asikie venye ulimwambia, ile hakuna kwenye binatubeba. Mie Mungu alinikalisha mwaka jana 2025, akanikalisha, nilikuwa na mama mwamu alinikoseaka, bilinilumaka sana ule mama alinifanyiziaka. Nilikuwa niko naomba maombi ya ilikuwa kama maombi ya saa 8. Niko naomba, niko napanda, niko napanda, ulimwengu mweka nikatalaka. Bamalika maserafi, munaona maserafi azikuwe na blagi. Kama unafika kula tawe njo Yeremia, atawe njo Isaya, batakwambia kinywa yako ni ya buchafu, tunakupitisha makala ya moto kukinywa. Nilipofika mwile ulimwengu maserafi zikakatala, huwezi ingia huku, moro yako mko wanadamu benye unafunga mule. Tapika bale wanadamu, samee batu yote benye uko nabo. Nikaangalia gisi roho yangu ikatoka mu ulimwengu ya kiroho ikaanza anguka. Nikarudia mshambre nilikuwa, nikakuwa tena mtu kawaida. Nikaona gisi mie na ule mama banatubeba kuzimu, tunaenda Jehenam. Nikasema Mungu we, make mwalikwaza na mwalikwazika wote wako njia hii ile yenye inaandikwa ikuwa kibongo bandugu. Nikarudia kwa dunia nikaangalia ule mama. Nikasema basi nimekusamee. Unako mtu mweneza mbio umemsamee anashangala sana, jua anajua kama wewe unapiganaka njo. So nakia mwambia nimekusamee, neno yenye atakwambia nilikuwa nishakuwa tayari tu nikupasule milomo. Unashangala mtu mwenye ulikiambia unamsamee pasipo wewe kulomba msamaha, iko nakwambia alikuwa shakuwa tayari kukupiga. Me unafanya nini? Unasamee. Kiburi situme unaishi na makonflikt zenye hautaenda fasi. Wakati yenye unakufa utazikiwa mkaburi, ile mwili unabakia mudongo, lakini roho itenda kusafari ya maro kule njo kwenye okovu inatumikaka. Sasa okovu inatumikaka mzuri mzuri kule kwenye maroho za watu zinaendaka pale kwenye hakuna mwanadamu tena matakwambia pia kukanisa, unasema ah, lendi ndakuwa na program ile mwili yako uko naitia maprogramme za zina maana, me utashindwa tia nafsi yako mprogramme tena. Acha uone siku ziende, lakini nilitaka nibambie hivi, kila mtu tafuta Yesu wakati yenye ungali hai. Amena. Tafuta Yesu wakati ungali nini? Mnajua kama mtu mwenye hatembee na Yesu mzuri hapa kwa dunia, manake maumivu yenye Yesu alikufa nayo ye hai acknowledge, hauko tayari kusaidia, umeikana. Make ni kusema wewe unabeba mzigo ya maisha yako ya zambi, si ni vile? Na mko tayari kubeba zambi yake yeye mwenyewe. Uko hapo, uko tayari kubeba zambi yako wewe mwenyewe? Ziko neno mbili zenye Roho Mtakatifu ananiambia niwaambie. Unaweza kuwa uko hapa lakini ulishakajisikia sasa vile kwa ushapungukiwa mo. Juu sitakwambia, sitakudanganya. Movement ya kiroho yenye tuko amo haipatie mtu apetia kuendelea na Yesu. Movement ya kiroho iko njoo na tudegute vitu vya Mungu.
Unasikia vya Mungu haiko hivi ndio vinakwaka. Amena. Unasikia, nilikuwa niko nasikia pasteur mmoja ni mzungu iko naongea juu ya kiatu yake yaliuza $500,000. Njoo injili ya muibada ile siku. Ambia mnaona hii bukle yenye iko hapa ni oro yenye iko oro ya kweli. Akaonesha watu montre. Hii montre niliuzaka emio. Anaiangalia. Ibada naanza injili ya vile ndio iko na inangwe na malizika injili ya vile ndio iko fani iko. Niwaambie, inaweza uwezekano kwa mkanisa na ukufe na ukuiwaka Yesu ni nani? Na sasa unataka sema Yesu mbo tulikuwa kuombako dunia, nakwambia ulikuwa niomba juu ya interesa zako. Amena. Tukue makini sana, tuko siku za mubaya sana. Tuko siku za mubaya sana. Na unatakiwa uembrace okovu yako na gratitude. Kamata okovu na nguvu. Kamata okovu, amena, ikamate mzuri. Vile vitu vyenye wewe unasukumiwa sukumiwa. Unaamini nishachoka bakristo bakusukumiwa sukumiwa. Kila kitu ifo muite, kila kitu ifo mwambie. Mimi nakwambia hivi, hakuna mtakwambiaga kama imefika wakati ya kwenda sasa ku abisi. Namo alikufundisha kukufa? Hakuna. Kila mwanadamu mwenye kwa hapa leo au yakufa, lakini siku yenye unataka kufa hakuna mtakufundisha sasa hivi ndio wanakufaka. Utajikufia yako tu. Kila mwanadamu anajua gisi wanakufaka. Haiko vile. Au yeye gisi mtu anakufaka. Siku utakufa ndio taiwa, kumbe ulikuwa yuwa kufa na huyu. Unalala unazimika. Amena. Sasa hivi vitu vyenye uko unasema kama mimi sijue omba. Situation ya dunia kufundishe kuomba, juu kuomba ni kuwa karibu ya nani? Ya Mungu. So mimi nataka niite mtu mwenye anataka pokea maisha yenye Yesu Kristo iko na pana ya uzima wa milele ndani yake. Kama uko hapa hujawahi pokea Yesu maisha yako, kuya hapa mbele. Nikuongoze munjia ya kuingia muuzima wa milele. Kama uko hapa ulikuwa unatembea na Yesu kwa muda mrefu, lakini uliangukaka, mapepo zikafanya makao ndani yako, na leo unaanza kuwa tortire na mapepo. Nilitaka nikwambie hivi, Yesu alishakamaliza kila kitu, mamlaka yote ni ya kanisa. Kanisa kisimame iseme kwa jina la Yesu, kinaeleweka kuzimu. Hakuna siku kanisa itasema kwa jina la Yesu kisha pepo tena zisimame na mamlaka ya kusema kitu. Na ndio maana wanakuambia mumkemee shetani na atafanya nini? Na atawakimbia. Karibu sasa mbele. No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood. All you did for me, no me without you. No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me without you. Tusimame kwa miguu yetu. Uko hapa, relation yako na Yesu ilivunjikaka, unajisikia uko mbali, kuya hapa mbele, usiogope. Just pita mbele, ninjo, usiogope mwanadamu. Banadamu ni banadamu, hakuna kwenye banakubeba. Relation yako kwa jisikia iko muriske, kuko probleme na mie na Yesu. Kuya hapa mbele, shie njo batu wanauzisha mafuta. Amena. Munakumbuka Mathayo 25 aseme bale ba vierge tano bapumbafu bakenda tafuta sabe banauzisha mafuta, na japo bwana harusi amefanya nini? Amekuya. Batumishi ya Mungu njo banauzisha mafuta. Mnanifuata? Msiogope, restoration atapitikana humu. Na ingine nataka niwaambie hivi, mnasimama hapa leo, lakini isitokeake tena, isitokeake tena mnakamata wokovu yenu na mzaa. Msikamata wokovu yenu na nini? Na mzaa tena. Zambi ni kitu kia kuambia Mungu nipe neema kwa kishinda. Juu ni neema, hakuna mwanashinda zambi kwa nguvu yake. Neema ndio inafanyaka zambi na kuwa chini ya utawala wa mwanadamu. Pasipo neema, eforo zako zote za torati zitakuangusha tu mule. Mtafunga macho yenu, kila mtu kulingana na gisa anayua alikosea Mungu maisha yake. Ulikuwa uko unajua unajikosea au kwa kosea kitu ulikuwa kujikosea wewe peke. You don't know what you are missing when you die. Asante Bwana wa majeshi.
Bwana, nimewaleta watu wako hawa uliowavuna na kuwatoa katika uzao wa dunia, ukawaleta katika mwili wako, na leo sasa ni mavuno ambayo imekuwa katika shamba lako. Ibilisi amewachanganya katika maisha yao na wewe, na kwa hiyo Mungu, ninawaombea leo uwasimamishe kama ulivyosimamisha Petro. Ulisema kwamba Petro, shetani anataka kupepete kama ngano, lakini nakuombea utakapopate upate nguvu ya kusimama, imani yako itakapojengwa utie wengine nguvu. Na kwa hiyo ninawaombea imani yao isimame tena, maisha yao ya imani isimame tena, maisha ya maombi irudie tena, woga wako tena ingie ndani yao. Roho Mtakatifu awarudishie tena ile furaha ya wokovu, wapatie tena ile amani yenye unapana, kwa maana Yesu wewe ndio mfalme wa amani. Wapatie tena ile furaha ya wokovu, uilete tena katika mioyo yao. Ninaomba tangu leo shetani asiwapate tena na kuwapokonya kutoka katika mikono yako, kwa maana unaenea tena, unastahili, utaifanya katika jina la Yesu, amen. Mnaweza rudia kufasi yenu na mjue kama leo Yesu ameba restore tena kitu kilikuwa kiko tena salama mumie nafsi zenu. Kama uko hapa pako atake zenye unayua kuhusu maisha yako, pako vitu vyenye haviko sawa vyenye unayua kuhusu maisha yako, kuya mbele. Hakuna mtu mwanakuwaka for siku zote. Kuna kwaka siku zenye banadamu banakuwa faible na kuna kwa bebako for venye tena batakia fani. Amena. Uko hapo uko na ndoto za mubaya, ndoto za mubaya, ndoto zenye unalota uzielewake, kuya hapa mbele. Kwenye hili usimtume mtu wala malaika hatonielewa. Kwenye hili usimtume mtu wala malaika hatonisikia. Uje mwenyewe, wewe pekee, Yesu, Yesu, usitumie moto, nitaogopa. Uje kwa upole kama baba, usitumie mafumbo, nitaogopa. Ongea kwa uwazi wazi kama rafiki. Yesu, uje mwenyewe, uje mwenyewe, ninakuita njoo, ninakuita njoo Baba, uje mwenyewe. Tuimbe, let's go. Uje mwenyewe. Kwa hivi yenye Mungu apitia ni Yesu tu ndio makuu, hapana malaika, hapana mtumishi, ni Yesu tu ndio afeni. Uje mwenyewe, uje mwenyewe, uje mwenyewe, ninakuita njoo, ninakuita njoo Baba, uje mwenyewe, Yesu uje mwenyewe. Wewe pekee, uje mwenyewe, wewe pekee Yesu. Tufunge macho yetu. Yesu, uje mwenyewe, uje mwenyewe, uje mwenyewe. Haleluya, libarikiwe jina lako Bwana majeshi. Gusa tu kukifua yako kama uko na ndoto zinapitia zisiko complicate. Moto wa Bwana unaanza shuka kutoka mbinguni, na ile moto inaanza shuka juu ya ibada, inaanza shuka juu ya ibada, inaanza shuka juu ya watu, inashuka juu ya nafsi za watu waliopo mahali hapa. Kila mtu mwenye kona ndoto ziko sataniki, kila mtu mwenye ko oppressed na shetani, mwenye mapepo zinasumbua mu mandoto, leo nimepuliza moto mwile ulimwengu kuchoma kila pepo zenye zinatembea mandoto. Naomba watu bebako hapa babakie na bebako kule, tusimame, tunatafanya vita na masirene zinakuwa mandoto za wanadamu. Omba kwa kidogo, sukuma moto muzile ma ulimwengu zenye masirene zinafanyaka. Msitoke hapa mbele, just omba.